Kama kawaida, mpenzi mtazamaji, na kuletea sehemu ya 4 ya mwendelezo wetu mzuri kabisa wa riwaya hii ambayo ikifahamika kama Utamu wa Baba, na hii ni sehemu ya 4. Tunakwenda kuendelea pale pale ambapo tulikuwa tumeweza kuishia, mpenzi mtazamaji, katika sehemu ya 3. Jina langu naitwa Devo Mtei, na kama bado hujasubscribe ya nafikiri karibu sana mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, na tunakwenda kuendelea kama hivi. Tujikumbushe pale tulipokuwa tumeishia kwamba Binti Linda anasema kwamba alitamani alikuwa akikata viuno kwa madoido kutokana na raha ambazo alizokuwa akizipata. Basi tuendeleje, kitu gani ambacho kilichoendelea? Anaendelea kutuambia kwamba niliendelea kumkatikia mauno nami nikaendelea kugongesha nje ndani hadi nikamsikia baba akilia kwa utamu. Alinimwagia mchuzi mzito wa moto kinenani kwangu, akashusha pumzi, akabanduka mwilini kwangu, nami nikavuta nguo yangu haraka, kwani tayari nilishajikuta na aibu. Baba akavaa naye haraka, nikampa mgongo tusitazamane. Akaniita, Linda. Nami niliitika be. Niliitika kwa upole na aibu kubwa sana. Aliniambia, nenda kalale, tutaongea kesho kwa kirefu, alisema baba, nami nilimwambia sawa. Niliitika kwa upole sana. Alinisisitizia, hakikisha Happy na mama yake hawajui lolote. Aliongea kwa sauti ya chini chini, nami nilimjibu usijali. Nilijibu kwa upole mno, huku nanyanyuka na kuelekea chumbani kwangu, na baba akanyanyuka na kuelekea chumbani kwao. Nikamkuta Happy anakoroma, nami nikaingia bafuni nikaoga, nikarudi kitandani nikalala. Ghafla kukakucha, nilisikia sauti ikiongea ikisema, Happy, Happy, amkeni, kumekucha, amkeni mfanye usafi, twendeni kanisani. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, na alikuwa akisema maneno hayo alikuwa ni baba. Basi tukaamka na kufanya usafi, tukanywa chai na safari ya chachi ikawadia. Baba alisema, Mama Happy, leo nenda na mwanao kanisani, mimi nina safari kidogo na gari naondoka nayo, chukua hii nauli yako na mwanao, na watoto pia nitawapa nauli yao, alisema baba. Akampa mama 5,000 na akaniita ndani mimi. Alisema, Linda njoo mwanangu, nikupe nauli yenu. Nikamfuata ndani. Nilipofika aliniambia, chukua nauli yako. Kutizama sikuamini, baba alinipa 100,000, akaniambia hiyo utakwenda kununua nguo zako, na hii 50,000 ni ya mdogo wako, naye aende shopping, na hii 10,000 mtafanya nauli ya kanisani. Nilishukuru nikasema asante baba. Alisema pia, usiniangushe Linda, utafurahi zaidi. Alinikonyeza na kunibusu shavuni, nikambusu nami. Akatoka nje akawasha gari akatoka zake. Basi na huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya 4. Tujiandae na sehemu yetu ya 5, tujue ni kitu gani ambacho kiliweza kuendelea, mpenzi mtazamaji. Langu jina ni Devo Mtei. Bye bye.